BMG pamoja daima.
Mtazamaji wa BMG, karibu sana kwa wakati mwingine tena. Mimi naitwa JB Pazo. Leo tuko wilaya ya Ulanga katika eneo la Mahenge. Hapa unapatikana mgodi wa S&T Marble and Mining Company Limited. Huu ni mgodi wa madini ya marble, madini muhimu sana kwa matumizi kwa madini ya viwandani haya. Nataka tuweze kuona mandhari ya eneo hili la mgodi huu wa S&T Marble and Mining Company Limited hapa Mahenge, Ulanga mkoani Morogoro. Naitwa JB Pazo na hii ni BMG TV. Mashine hii ambayo pia inatumika katika shughuli hizi kwenye mgodi huu wa marble hapa Mahenge, wilaya Ulanga mkoani Morogoro. Hii ni sehemu tu ya muonekano wa madini haya ama miamba hii ya marble ambayo inakatwa kutokea eneo hili la Mahenge, wilaya ya Ulanga mkoani Morogoro, na kuonyesha utajiri huu mkubwa ambao Tanzania imeweza kujaliwa kuwa nao. Muonekano huu wa madini haya ya marble kama ambavyo tunayaona, hakika huu ni utajiri mkubwa sana. Ukisikia ama ukiona bidhaa kama tiles ambazo zinatumika kwa ajili ya matumizi ya ujenzi, basi ujue moja kati ya madini ambayo yanatumika kwa ajili ya kutengeneza tiles ni madini haya ya marble. Hebu tazama mwamba huu namna ambavyo umeweza kuchongwa kitaalamu kabisa na kutoa muonekano wake huu. Mtazamaji, ni kujuze tu ya kwamba Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko ametembelea mgodi huu wa madini haya ya marble hapa Ulanga mkoani Morogoro. Hivyo tuelekee tuweze kuona nini ambacho kinaendelea katika ziara hii. Mimi naitwa GB Pazo na hii ni BMG TV.
Wetu kwa sasa unafuatilia ubadilishaji wa zile leseni mbili za primary kuja kwenye ML. Moja iko Makanga, nyingine iko hapa karibu na hapa, tunataka tumechi pamoja na hii. Dhumuni haswa likiwa ni kupanua mradi huu na kujenga kiwanda cha uchakataji wa mawe haya kuwa bidhaa kamili hapa wilayani. Mchakato bado unaendelea na pindi utakapomalizika mradi wa kiwanda utaanza mara moja. Changamoto. Uwepo mradi huu ndani ya wilaya yetu ya Mahenge una changamoto chache kama vile barabara kwa nyakati za masika inapelekea usafirishaji kuwa mgumu. Namba mbili, upatikanaji wa umeme wa uhakika. Kama nilivyosema hapo awali, mashine zetu zinatumia umeme. Kama umeme ungekuwa uhakika tangu tungeweza kuhamia kwenye huduma ya umeme wa TANESCO na tukaachana na mafuta, ingepunguza gharama kubwa sana. Pia kuchelewesha kwa mchakato mrefu kwa baadhi ya taasisi zinazohusika na vibali kama vile vyeti vya mazingira na vitu vingine. Tungeomba mchakato hii iwe rahisi ili tuweze kusonga mbele, kuzingatia tuna mpango mingi yenye manufaa mbeleni. Mfano, tukishafungua kiwanda ajira nyingi zaidi zitapatikana. Tunazidi kutoa shukrani kwa halmashauri ya wilaya ya Ulanga, ofisi ya DC. Toka tumekuja tumepata kukubalika na kusaidika katika kila jambo tunakuwa tunaomba msaada kwa kweli. Pia ofisi za watu wa migration watusaidia kwa kweli, mpaka sasa hivi hatuna tatizo lolote, tunaenda vizuri mpaka hapo.
Hongereni.
Asante.
Kwa hiyo mnapochimba ni hapo juu, sio?
Ni pale juu tunakatia kuanzia juu. Sababu ni mlima tuwezi kukata chini, tunaanzia juu tushuke nao taratibu.
Umeanza lini hapo?
18 Septemba.
2018. Block ya kwanza kuzalisha ilikuwa na najua hizi block mnapopeleka inategemea na mahitaji ya mteja. Sasa tunakoelekea sasa kama nchi hatutaruhusu tena baada ya muda block kama hili lote linabebwa hivyo kupeleka. Lazima mteja wako akupe specification, umtengeneze kwa specification. Value addition ni kweli, mwanzo tulikuwa tumesema hapana. Zamani walikuwa wanamong'onyoa jiwe kama hilo lilivyo. Halijachongwa, halijafanywa size yoyote, anaweka kwenye meli anapeleka. Tukakataa. Tukasema at least muongeze thamani kidogo, mkate, mweke size na nini. Lakini sasa na yenyewe haitachukua mwaka mzima, miaka miwili huko mbele. Kwa hiyo hicho kiwanda actually sio kiwanda, tafsiri tu ya kiwanda ni ile mashine ya kukata kwa size tofauti tofauti, mharakishe kufanya installation. Ninajua changamoto ya umeme, nishaambiwa, lakini ni lazima tuanze, si ndio? Wenzenu Mbeya Wameshaanza kupunguza kupeleka mamabo makubwa hivi. Wanapunguza wanapeleka kwa size fulani, kwa sababu ni aibu Afrika.
Unaenda kwa style ya slabs nadhani.
Ya. Sasa Afrika sisi ndo tumekuwa mtu unabeba block la hivi likipigwa picha. Alafu kiwanda cha kwenda kukata ambayo ni teknolojia ya kawaida. Hapa hakuna ambacho unakosa wewe. Si ndio? Mahitaji yale yanakupa dimensions, specifications, unakata kulingana na namna ambavyo wewe unataka, si ndio? Mje muende kwa wenzenu Itiso, mshaenda kuwatembelea. Wale wanatengeneza wanakata kwa size tofauti tofauti. Hii ni zilipendwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunasema ni grace period ya muda fulani, lakini baadaye tutabani kabisa.
Sawa.
Nataka muweke facility hapa, mwajiri watu wengi zaidi, mkuu wa wilaya atawatafutia maeneo, si ndio? Lakini vinginevyo tunawapongeza sana.
Sawa sawa.
Kwa sababu kwa kweli jamani, hii kazi ni ngumu sana. Mtu akija akaona hivi anaona ni rahisi, lakini ni ngumu sana, inahitaji hela nyingi, inahitaji teknolojia kubwa, inahitaji muda. Na nyinyi mkiwa hapa mwasaidie watu wa Ulanga, wanajenga madarasa, ndeni mkachangie, si ndio?
Sawa sawa.
Sio tu kwenye Iherepa ndo mnachangia maji sijui katoni 200. Mweke vitu ambavyo vitaonekana, vitadumu, watu waone.
Mtazamaji wa BMG, tulikuwa tukimsikiliza Waziri wa Madini Dr. Doto Biteko baada ya kutembelea mgodi huu wa Mabo katika eneo hili la Mahenge, wilaya ya Ulanga, mkoani Morogoro, na tumesikia namna ambavyo ameweza kushauri kwamba kampuni hii ambayo inafanya shughuli hizi za uchimbaji huu ama ukataji huu wa madini haya ya mabo iweze kufanya utaratibu wa kuyaongezea thamani hapa hapa Ulanga mkoani Morogoro, iweze kufunga mashine hapa kwa ajili ya kuyaongezea thamani madini haya kabla ya kuyasafirisha kuelekea katika shughuli za viwandani. Tumesikia kwamba mwanzoni madini haya ama miamba hii ilikuwa ikikatwa tu kiholela bila mfumo mzuri, lakini serikali kupitia Wizara ya Madini ikasema hapana, ikaja na mwongozo wa ukataji japo kwa saizi madini haya kama ambavyo sasa tunayaona. Lakini baada ya muda pia waziri amesema kwamba inabidi tena njia nyingine ya kuboresha ukataji wa madini haya ya mabo iweze kufanyika, na ameshauri kwamba kampuni ifanye uharaka zaidi kuweza kufunga mashine kwa ajili ya uongezaji thamani madini haya ya mabo kutokea hapa hapa Ulanga mkoani Morogoro. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba cheni ya mzunguko wa fedha kupitia madini haya basi inabaki kwa watu pia wa hapa Ulanga mkoani Morogoro. Mimi naitwa GB Pazo na hii ni BMG TV. Tunaangazia ziara hii ya Waziri wa Madini Doto Biteko katika mgodi huu wa mabo hapa Mahenge, wilaya Ulanga mkoani Morogoro. Mtazamaji, nashukuru sana kwa kufuatilia BMG TV. Mimi naitwa JB Pazo kutoka hapa katika mgodi wa SNT Marble and Mining Company Limited Mahenge, wilaya Ulanga mkoani Morogoro. Nikushukuru sana kwa kuungana pamoja nasi. Hadi wakati mwingine tena, endelea kuitazama BMG TV.
BMG, pamoja daima.